إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alichagua sisi wachache kiidadi katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, akatupa neema ya Uislamu ambayo hampi kila mtu isipokuwa yule ambaye peke yake Mwenyezi Mungu kamchagua. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hii na tunamuomba atujalie Uislamu aliotupa bila kumuomba, tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimwendee wa mwisho wa manabii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi na haliza na sahaba za kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake wenye nia nzuri ya kufuata mafunzo ya dini hii sawa na njia na mwenendo aliyotufunza mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Usia wangu wa leo utakuwa mfupi sana, ili aliyobaki machache tuyamalize na tupeane nafasi ya maswali mengi kama tulivyoahidiana siku ya jana. Ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, jitahidi sana katika maisha yako. Kama ulifata kwa makini niliyokuhusia jana, basi jaribu kwa siku ya leo uongeze, ujenge ukaribu zaidi na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usichokeshe akili yako kwa kujenga urafiki, ujamaa, uswahiba, undugu na binadamu, lakini tafuta kujenga ukaribu na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikupenda, ukamkurubia Allah, ukawa katika waja wake anaowapenda, ukawa katika waja wake anaowalinda, ukawa katika waja wake ambao anao kila wakati maiyatu khaswa, anao kila wakati katika kuwanusuru, hata kama ukachukiliwa na walimwengu wote, utakuwa haujapoteza chochote. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu kwa waliojaliwa kusoma, sawa iwe dini au elimu dunia, wanaelewa kwamba dunia ni mzingezinge, dunia ni mzingezinge na dunia inazunguka. Na kwa kuwa inazunguka na kwa kuwa ni mzingezinge, ndivyo na kila ambacho kiko duniani kinazunguka. Na ndiyo sababu na binadamu kwa kuzunguka huko wanabadilika badilika. Waweza wakakupenda leo, kesho wakakuchukia. Waweza wakakunufaisha leo, kesho wakawa maadui zako. Na waweza wakawa maadui zako leo, kesho wakawa ni watu wenye kunufaisha. Na ndiyo maana Imamu Shafi rahmatullah alayhi anatuhusia akisema, itakapotokea mtu ukamchukia, mchukie kwa kiwango fulani, usimchukie moja kwa moja, kwa sababu yawezekana huko mbele huyo unayemchukia akaja akakunufaisha. Na ikitokea ukampenda unayempenda, mpende kwa kiwango fulani, simpendi moja kwa moja, kwa sababu yawezekana huko mbele huyu unayempenda leo, kesho akaja kuwa adui yako. Hiyo ndio dunia. Binadamu ni vigeugeu, waweza ukawatendea wema wakakulipa mateke. Binadamu ni vigeugeu, waweza ukaharibikiwa kwa ajili yao, ukajitoa muhanga kuwasaidia, pengine mali yako ikaisha au nguvu zako zikaisha, lakini hao hao wasikubali kwamba wao ndio sababu ya wewe kuharibikiwa. Hao ndio binadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameharamisha dhulma kunako nafsi yake na akatuhusia akasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu. Anasema, waja wangu, mimi Mola wenu nimeiharamisha dhulm kunako mimi. Kwa lugha nyingine, simdhulumu yoyote katika waja wangu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayetenda wema hata ukiwa mdogo sawa sawa na sisimizi atauona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayetenda ubaya, madhambi, makosa, hata yakiwa ni madogo sawa na sisimizi atayaona. Huyo ndiyo Mungu ambaye hamdhulumu yoyote katika waja wake. Sasa anasema Allah, waja'altu bainakum muharraman, na dhulma hiyo hiyo mimi Mola wenu nimeijalia kati yenu nyinyi kuwa ni haramu. Ni haramu Muislamu kumdhulumu Muislamu, ni haramu Muislamu kumdhulumu kafiri, ni haramu Muislamu kudhulumu hata mnyama, ni haramu. Aladalatu fi kulli shay, kasema Mtume, uadilifu ufanyike kukila kitu, uadilifu ufanyike kukila kitu. Usimdhulumu mtu kwa kuwa ni kafiri, usimdhulumu mtu kwa kuwa ni mchafu, mtendee haki yake kama gisi dini imekuhimiza. Kwa hiyo Mungu amesema wajaltuhu bainakum muharrama, nimeijalia dhulma kati yenu kuwa ni haramu. Anatoa amri Allah, anasema fala tadhalamu, isitokee hata mara moja mkadhulumiana, isitokee hata mara moja mkadhulumiana. Na hasa unapokuwa unaifanya dhulma na unaelewa kama ninafanya dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku ya mwisho ni mazito. Anasema mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama. Mtume anasema dhulma moja ni giza lililokuwa kubwa sana siku ya Kiyama. Ukidhulumu na ukafa haujarudisha haki kwa yule uliyomdhulumu, utaanza kuona madhara yake kaburini kabla ya kesho mbele ya hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.